Njooni nyote mliolemewa na mizigo, nanyi mtarudi nazo, kwa sababu hata sisi tuko na mizigo ya kubeba. Kwa nini? Kwa nini tubebe zenu? Common sense is not common. You know, there is a famous adage that Rome was not built in one day. Do you know why? Because foreman ambaye alikuwa anafanya pale kazi ametoka hapa Dagoretti. Mwizi wa simiti. Simiti ilikuwa inakuja, ingine anapeleka nyumbani. Gari ikikuja, ingine anaingiza kona. That is why it took Rome quite some time. Quite some time. There is something nilikuwa nasikia today, I was thinking about it. Inaitwa wimbo usinikalie chapati nini nini. Kuna watu unaweza kalia chapati. A Luo man unaweza kalia chapati easily. A Kikuyu unaweza kalia chapati. Wallet tu peke yake ndio hiyo huwezi kalia, lakini chapati unaweza kalia. But kama kuna mtu unajaribu kukalia chapati na ushindwe, ni Mluya. Huwezi kalia chapati ya Mluya. Juu wakati unapika iko hapo akizihesabu. Umefikisha ngapi mama? Nipe tu moja. Usijali na mboka. Hata mate ni kama supu. Last time I was talking about if you want to know the difference between a Kikuyu and a Luo man, take them to a funeral. One will see an opportunity to be famous before the burial. That is where a Luo man atakuwa amepanga laini kwenda kuangalia body. Hey, Osiepa. Hey. Yani you have left us this early. It is just last week we were with you in my premium Mercedes. Now who am I going to give money na nisingoje kurudishiwa? Oh my, you have died quite early. Hey, umetutenda. But a Kikuyu man will be composed. Quite somber. He'll walk to the coffin, look at the coffin. Na huzuni nyingi. Hata atafanya ishara, utafikiri anaomba. Lakini kile kinachopita ndani yake ndio kina shida. Na Ujaluo kweli ni baya. Unajua hata mtu amekufa anavalishwa 70,000 worth of suit. Lakini kitu inaniwasha kabisa ni hii gold chain. Hii ni pure colored gold. Imagine. Unajua ni watu wangapi wanakufa South Africa wakichimba wakitafuta hiyo gold walete juu, sisi tunachukua tunarudisha chini. Ujinga. Tuko na ujinga. Tuko na ujinga. Tuko na ujinga. Tuko na ujinga. Lakini kitu naomba tu, kitu naomba watu wa Luo Nyanza, kujeni hapa Dubeli mtusaidie. Unajua ukienda Kisumu, nyimbo ambazo zinaimbwa huko, you see a song imewekwa, tulisema inaitwa nini? Mfu. Kitu yani imewekwa nini? Bidii. Jigi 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 nyama yo, baby na, bobera na parochandaga, nyati masaiga, atotina, obera, obera, jigi yora yo. Obera manya kokala donya dodongo nya de jolango, oba matodena. Hey, hey. Beautiful song. Nilikuwa church ingine hapa Dubeli on Sunday. Pastor akasema fungua kitabu cha nyimbo namba 44. Kafungua kitabu nikaangalia nikaona imeandikwa na kuinulia macho juu e Bwana. Very beautifully. Wacha tuanze kuimba. Hapo ndio shida ilitokea. Hapo ndio shida ilitokea. Nikasikia ena kuinulia macho yangu na kuinulia juu. Hata kuinulia ena tuimbe pamoja, najua mnajua hiyo lyrics ya. Si mnajua? Tuimbe pamoja. Ena